Nimshukuru pia kwa ajili yako ambao uko hapa leo katika ibada. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu kabisa. Mungu wetu ni mwema. Baba ni mwema. Amen. Nashukuru kwamba pia si tu pay attention tafadhali. Nashukuru kwa sababu simu yetu ilitengenezwa. Haleluya. Sasa screen iko na nina furaha. Amen. Haleluya. Tumwambie nini aliyefanya mambo makuu kama haya? Sema abarikiwe. Sema kwa sauti mara saba. Fanya hivi kitole. Unasema kwa sauti ukifunja kitole. Anza. Ehe. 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 Aya, nataka uinue sasa sauti mara saba tena ukifunja kitole kwa sauti. Aliyeweka hiyo screen afanyeje? Ehe. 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 Jameni. Si inafanyika? Eh? Sasa nataka tuseme mara saba kwamba alete ushuhuda, alete ushuhuda. Hebu rudia tena. Anza, afanyeje?
Alete ushuhuda, alete ushuhuda, alete ushuhuda, alete ushuhuda, alete ushuhuda, alete ushuhuda, alete ushuhuda.
Haleluya. Hii imefanyika na imetendeka. Amen. Glory to God. Na kupitia kwake iwe kama mfano kwa watu wengine. Amen. Kwamba unapofanya katika nyumba ya Mungu si bure. Haleluya. Nina mambo mazuri na matokeo mema. Somo ni ubatizo wa Roho part 4C. Ubatizo wa Roho part 4C. Ubatizo wa Roho part 4C. Leo tuone kama tunaweza maliza hii section tuendelee mbele. So tumeangalia oh my God, ubatizo wa Roho part 4C. Tunaangalia kupaa kwake, tunaangalia kupaa kwake, the ascension, kupaa kwake, kupaa kwake, kupaa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ona, kuna watu huenda kazi Jumapili. Nataka sikia kwa makini eh? Kuna watu huenda kazi wapi? Wa kanisani. Tuko pamoja eh? Kwa watu wote ambao wanaenda kazi Jumapili, ni mmoja peke yake tu aliye na shauku ya kuwekwa Jumapili hapa, na amekuwa akinishirikisha, na ni Pastor Otieno peke yake. Tuko pamoja? Wengine nafikiria wanaenda kwa furaha, wanaenda kwa kujisikia na wana amani. Tuko pamoja? Mnanielewa? Yes. Lakini ni mchungaji amesemaje? Ni mtu mmoja kanisani ambaye anaenda kazi ya Sunday na ajisikii na hana amani. Tuko pamoja? Na kwa sababu hiyo Bwana anatengeneza mambo yake. Haleluya. Na atakuja, tutaanza kuwa na yeye kila Jumapili. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu yeyote anayeomba kwa Bwana upewa, si ni kweli? So anayeomba kwamba Bwana, hii siku ni yangu, tengeneza maneno, Bwana anafanya hivyo. Lakini wale ambao wanafurahia kwenda Sunday, si waje waendelee tu. Waje waendelee kutafuta hela. Si hatuna shida. Cha watafute hela, pia watukawie. Haleluya. So waje wafanye kazi, lakini yule mmoja Bwana anamshughulikia na anampigania. Hivi karibuni taanza kuwa naye kila Jumapili na utashuhudia na macho yako kwamba hakika Bwana amefanya. Amen. Glory to God. Asi Biblia inasema mwenye nani anatafuta tabibu?
Mgonjwa ndiye anatafuta. Yeah, sasa yeye kwa sababu ya ugonjwa wake akatafuta tabibu na anashughulikiwa. Tuko pamoja? Maana kama huwezi tafuta tabibu, maana kuja nipunguzie sauti kidogo. Kama utafuti, kama wewe si mgonjwa huwezi tafuta tabibu. Huwezi tafuta msaada wakati hauko mgonjwa. So kwamba yeye ni kwake hilo jambo ni ugonjwa, Bwana Mungu mkuu anamtenda jambo kwa ajili ya hilo. Bwana anatenda jambo kwa ajili ya hilo. Bwana anatenda jambo kwa ajili ya hilo. Bwana anatenda jambo kwa ajili ya hilo. Na uti mwenyewe alisema niwasalamie pia. Acha niturudie tena kusoma message yake kwamba haleluya Baba. Hii message iliandikwa na nafikiri niliwaelezea. Unapoomba unanikumbuka. Hawa watu wanataka kusuilia off ya Sunday. Eti Sunday ndio kuna kuanga na shida mingi za security. Manake weekdays, Jumamosi, Jumapili kunakuwa na mambo ya wizi na nini na nini. So wanahitaji sana security iwe alert. Na wanasema Sunday na Saturday. Nilimwambia mdosi ya kuwa hata Secrex I was having 2 Sundays a month ya kushiriki ibada. Akaniambia tutaongelea hilo next week. Lakini naaminia Mungu nitashinda kwa imani kupitia maombi. Good night. Sasa aliandika jioni. Tuko pamoja? So huyu ni mtu ambaye ako na shauku, si ndio? Yeah. Sawa. Na message nyingine akaandika, haleluya Baba, natumai u mzima katika Bwana. Salamia ndugu wote, natamani kuwa pamoja nanyi na ninaamini nitakuwa pamoja nanyi hivi karibuni. Si message ya matumaini? Sababu Mungu atakosaje kumtendea? Mungu anamtendea. Amen. Haleluya. So nafikiria ni hivyo. Unajua kwenda Jumapili kazini, unaweza ukaamua ukitaka kutoenda unamsukuma tajiri, si ndio? Na tajiri huwa atafika mahali aelewe. Lakini ukiridhika kwenda pia tufanyeje? Majakusi ya kila mtu uchakua mwenyewe. So tunaangalia kupaa kwa Yesu, the ascension. So tumeangalia mambo humu ndani mpaka penye tumefikia. Tukaongelea ufufuo wa Yesu, unaongelewa pamoja na kupaa kwake, lakini vitu viwili. Kuna kufufuka na kuna kupaa. Kama amefufuka na asipae, hamna uzima wa milele. Tuko pamoja? So kupaa kwake kuna leta uzima wa milele kuwa halisi, kwamba sasa tunaweza tukapokea. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kupaa, kufuka na kupaa lazima vitembee hivyo. So John chapter 7:38 mpaka 39. Yohana mwanafunzi wa Yesu, tusome huyu mwanafunzi wa Yesu Yohana 7:38 mpaka 39.
Yohana 7.
Na asubuhi tumefundishwa vizuri, by the way. Unajaribu na kuwekwa mapema ili ujifunze pamoja nasi. Mimi nimefurahia. Nimejengwa kabisa. Na ningetamani watu wengine pia tunakuwepo pia tunashiriki wote pamoja. John 7:38.
Yohana 7, 7:38.
Aniaminie mimi. Anza hivyo.
Sema aniaminie mimi Kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Itatoka kwa anayeamini ama anayeaminiwa. Anayeaminiwa ambaye ni Yesu Kristo.
39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho.
So inamaanisha mito ya maji yaliyo hai, anaongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu. So aaminie, manake ukiamini katika Kristo, ni nini kitatoka ndani ya Kristo? Mito, ambapo anaongelea nini? Roho. So anamaanisha katika ufufuo wake atakayemwamini ama wote watakaoamini watapokea Roho Mtakatifu. So Roho atatolewa kwa wingi, si ndio? Maana ndio sababu anatumia neno mito, azungumzi mto, si ndio? Mito ya maji. Sasa anamaanisha katika ufufuo wa Kristo na kupaa kwake ama kuketishwa kwake kutatokea Roho kwa watu wengi. Roho atatolewa kwa watu wengi. Roho ana maana ya uzima wa milele kwamba utatolewa kwa watu wengi wote waaminio. Glory to God. Glory to God. Sema amen kwa sauti. Glory to God. Endelea. Umemaliza eh?
Inasema na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
So anaongelea Yesu Kristo anaongelea Roho kama ahadi ambayo ilikuwa itatolewa katika ufufuo wake. Glory to God. Na tulisema Roho Mtakatifu amehubiriwa kama ahadi kutoka maandiko ya Agano la Kale. Kutoka kitabu cha Mwanzo, Roho amekuwa akiongelewa kama ahadi. Yesu akaongelea kama ahadi kwamba wale watakaoamini ama wale watamwamini watapokea huyo Roho. Wakati ule hajatolewa, lakini alikuwa atatolewa baadaye. Baadaye. So watakaompokea Roho baadaye ni katika ufufuo. Watakaompokea Roho baadaye, manake alikuwa anaelekeza watu katika ufufuo wake pamoja na kupaa kwake. So Yesu alihubiri kama ahadi. Yesu alihubiri Roho kama ahadi. Ndio sababu inaitwa ahadi ya Roho. Glory to God. So mtu ni katika so mtu atakaye muamini yeye atapata uzima wa milele. Siku zote elewa na uamini kwamba Roho Mtakatifu ndani ya mtu ndicho kinachoitwa uzima wa milele. Glory to God. Hallelujah. Tunaposema damu ya Yesu imeniosha, imenitakasa, imenisamehe, na maanisha nimekaliwa na Roho Mtakatifu. Glory to God. Hallelujah. So mtu atakayemwamini yeye atapata uzima wa milele. So mito ya maji ni kama kusema Kristu atatoa Roho kwa wingi. Anaposema mito ya maji, manake Kristu atatoa kwa Roho kwa wingi. Atatoa Roho atatoa Roho kwa wengi. Atatoa Roho kwa wengi. So maji ni kama kusema kwamba anapoongelea mito ya maji ni kama kusema kwamba Kristu atatoa Roho kwa wengi. So maji anazungumzia kwa kasi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Anapoongelea maji manake anaongelea kasi ya Roho ndani ya mtu. Kufanya utakaso. Roho Mtakatifu anafanya utakaso. Utakaso linamaanisha anakutenga, unakuwa chombo maalum kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na kuwa chombo chake. So katikati yetu na watu ambao hawajaamini, kinachotutenganisha ni kwamba sisi tuna Roho wa Mungu na wao hawana Roho wa Mungu. Glory to God. So manake ametutakasa, ametutenga, ametutenganisha na ulimwengu. Glory to God. So Yesu, Roho wa Mungu anafanya kazi gani? Anafanya upya. Roho Mtakatifu anafanya upya. Ni kazi ya Roho ndani ya mtu kufanya upya. So kupokea Roho manake wewe ni amefanya upya ndani yako, maana wewe ni kiumbe kipya. Hallelujah. Unakuwa kiumbe kipya kwa kukaliwa na Roho Mtakatifu. Unakuwa kiumbe kipya kukaliwa na Roho Mtakatifu. Amen. John chapter 14 verse 16 mpaka 17. John 14.
John 14:16 mpaka 17.
Yohana 14 mstari wa 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Nami nitamwomba Baba, So msaidizi tuliongea Jumapili iliyopita tukasema hapa si mwanamke bali ni msaidizi ambaye ni Mungu mwenyewe. Glory to God. Ehe.
ili akae nanyi hata milele.
Huyu msaidizi ni wa kukaa hata milele. Kukaa, anakaa milele. Ehe.
17. Ndiye Roho wa kweli,
So huyu msaidizi anatambulishwa kama Roho wa kweli. Ehe.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Yes. Yes. Sasa kuna sifa hapa ambayo nataka tu niziseme. Kuna moja ya sifa ya kipekee ambazo kuna moja ya sifa ya kipekee ama za kipekee kabisa ambazo kila mwamini anahitaji kuelewa. Kuna number one, sifa number one. Huyu Roho anakaa. Anakaa. Huyu Roho anakaa. Manake anafanya makao. Hiyo ndio sifa moja ambayo tunahitaji kutambua. Huyu Roho akija ama ukimpokea anakaa na anafanya makao. So anafanya makao, anakaa. Sifa ya pili ni milele ama ni kudumu. Huyo Roho haji na kuondoka. So sifa kwanza, anakaa. Anakaa, anafanya makao. Sifa ya pili ni kwamba ni milele. Anadumu milele. Haji na kuondoka, anadumu milele. So usipotambua hizi sifa mbili utakwama mahali wakati mwingine. So wakati mwingine elewa hilo kwamba liwe liwalo, anakaa, manake amefanya makao. Sifa ya pili ni milele au anadumu hata milele. Glory to God. So haji na kuondoka. So tunaona kwamba ahadi ya Mungu, tunaona ahadi ya Mungu ikiwa imetimizwa kwa hao wanaomwamini Kristo. Tunaona ahadi ya Mungu ikiwa imetimizwa kwa hao wanaomwamini Kristo. Hiyo ahadi ya kutolewa kwa Roho, manake wanaomwamini tayari hiyo ahadi imetimizwa kwao. So Roho katika Roho kukaa ndani ya mtu milele, hiyo ndiyo inayoelezewa kama uzima wa milele. Roho kukaa ndani ya mtu milele, hiyo ndiyo inayoelezewa kama uzima wa milele. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mtu milele. Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mtu milele inaelezewa kama uzima wa milele. So mtu anapokeacha uzima wa milele ni kwa kukaliwa na Roho Mtakatifu katika imani katika Kristo Yesu. Amen. Glory to God. Hallelujah. So hizi tabia mbili, kukaa na kukaa alafu na kudumu milele, ni za kipekee katika Agano Jipya kulingana na nyaraka zinavyoelezea. Hizi tabia mbili, kukaa na ya pili kudumu milele, ni za kipekee katika Agano Jipya kulingana na nyaraka zinavyoelezea. Hizi tabia ni za kipekee. Hizi tabia mbili, kukaa na kudumu milele, ni za kipekee katika Agano Jipya kulingana na nyaraka zinavyoelezea. So kitu ambacho mwamini mpya anahitaji kujua mwanzo ni kwamba Roho Mtakatifu anakaa, anafanya makao na anadumu milele, haji kuingia na kuondoka. Mwamini mpya anahitaji kujua hilo. Once ameokoka leo, hiyo ndio anafaa jue na ashike hiyo. Glory to God. Yaani kama ajui, ndio ajui mambo mengi au mambo mengine, lakini anafaa atambue tu hilo na alishikilie kwamba Roho anakaa, anafanya makao na ni milele, anadumu milele. Glory to God. Unajua nikisema hivyo unaelewa kuna wahubiri wengi sana wanaelewa kwamba Roho anakuja ndani ya mtu. Huyu mtu akikosea, Roho anaondoka. Huyu mtu analia na kukiri dhambi zake, alafu Roho tena anarudi. Alafu akikosea tena ama akitamani ama sengenye tu, Roho anaondoka.
So Roho anafanya kuingia na kuondoka, kuingia na kuondoka. Alafu wanasema ukishazoea sana huyu Roho, sasa linakuja neno lingine linasema umekufuru. Sasa Roho ameondoka sahi, ameondoka kabisa. Sasa hatawahi rudi. Sasa unakuwa wewe ni madirio ya jehanamu. Haleluya. So wanafundisha mambo ya ajabu mno, lakini sikiza habari njema. Roho anakaa na anadumu milele. Haleluya. Usianze kuniambia na nikitenda dhambi, mimi nitakuuliza tu swali moja. So unataka kutenda dhambi? Anza kuniambia na nikitenda dhambi. So unataka kutenda dhambi? Umeokolewa utende dhambi? Maana najua ni mtu anasainua hoja na what about nikitenda dhambi? Hata ukitenda dhambi nimesemaje? Roho anakuja akija ndani ya mtu anafanyaje? Anakaa, anatengeneza makao. Niwaulize swali. Ukiwa na makao yako mahali, yakichafuka kazi yako ni nini? Si ni kuosha. Sasa ukiniambia ama wewe nyumba yako ikichafuka wewe unaondoka. Ni nyumba hata sasa hivi vile tunaongea tukienda kwa nyumba yako tunaweza kuta pia kuna uchafu uchafu. Kwa nini hujahama? Kule nyumbani Disemba wana decorate, wanachora maua maua hivi na mistari mizuri, ndio wanapoma nyumba na ilikuwa imetondoka tondoka kila mahali. Ikielekea Disemba Western nyumba zinatengenezwa tena. Za kupakwa rangi zipakwe. Kwa nini wami? Kuna mtu saika nyumba kamepomoka, nyumba maji inanyesha ndani, kamekaa kando hivi. Na jamaa baada anaingia humo pole pole, haondoki. Wewe unataka amie wapi? Sasa hata ukiambiwa kwamba hama kwa hiyo nyumba yako kwa sababu gharika inakuja, unasema wapi? Wacha ikuje nione. Sasa kama Roho anakuja kukaa, anafanya makao. Maanake wewe ni makao ya nani? Ya Roho. Wakati umechafuka, uchafu unapatikana ndani yako, ni kazi ya Roho kuosha, si ndio? So uchafu wako huwezi ukamshinda Roho ama ukamlimit Roho. Hallelujah. Glory to God. Kazi yake atakusafisha, atakuosha, ataondoa madhaifu, ataondoa unyonge wako. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imeeleweka. Sasa umeona hii kazi ya hizo sifa, anatumu milele. Amen. John 14:23. John 14:23.
Yohana 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda,
Mtu akinipenda, hapa anamaanisha mtu akiniamini, maana imani katika Kristo ndio upendo wako katika Kristo.
Atalishika neno langu.
Manake atalishika neno langu.
Na
Kulishika, tulijifundisha huko nyuma kwa Ibrahimu. Kushika ni habari za na wewe kupreach, si ndio? Yaani kila ambacho umepokea na wewe unakipeana kwa wengine.
Anasema atalishika neno langu na Baba yangu atampenda.
Na Baba yangu atampenda. So sema kwamba, so nikisema tunapendwa na Mungu nimekosea? Nikisema wote walioamini Injili wanapendwa na Mungu nakosea? Sema ninapendwa na Mfalme. Sema ninapendwa na kipenzi Yesu Kristo adumu hata milele. Haleluya. Tunapendwa. So wakati mwingine ukisikia mtu anakuambia angalia una sura mzuri, angalia sura yako mbaya hata upendezi. Samahani wewe ulikuwa unataka kuoa alafu unaambiwa hivyo. Mwambie najifariji na neno moja kwamba napendwa na Baba. Haleluya. Unajua kuna watu wana maneno yao. Na kitu moja mimi ninajua, kila mtu akijiangalia awe na sura mzuri au na sura mbaya, yeye huwa anajiona ako chonjo, si ndio? So mwingine tu ndiye ataona kwamba sura hii haiambatani na wewe. Lakini wewe mwenyewe unajua ni mzuri, si ndio? So unasemaje? Ninajua ninapendwa na Baba. Unajua watu wana maneno yao. Hakuna, Ayubu wewe unaelewa, hakuna kitu mbaya kama mtu kukuambia kwamba una sura mbaya. Inaweza ikawa kitonda na ikakuumiza miezi yako mbeleni, si ndio? Kabisa, hiyo tu ni ukweli. Unaona Mati, utashuhudia haya mambo wakati utakuwa unataka kutafuta. Unajua unatembea unasema kametokea. Unasemaje?
Sasa mrembo. Alafu kana kuangalia, Ona vile unaangalia. Hiyo kitu inaweza ikakukwaza mpaka unarudi tena kwa kioo unaangalia vizuri.
Ama unajinusa.
Kwani niko aje yani? Hata una adabu. Muone hata sura una. Hiyo inaudhi.
Unajua msichana inalingana vile umemapproach. So ina maana.
Wako wengi hata kwani una approach acha ndiye aseme akuwe mzuri. Mimi nimepitia katika hii hali, unatembea kwa barabara, sikuwa tukitembea kwa uchanani. Unatembea kabisa, huyu leo simwachi. So lazima utupe mshale.
Jibu yenye atakupea inalingana vile umemapproach.
Hapana.
Msichana kawaida, kuna kitu moja inafaa uelewe Samii.
Wewe hujakutana na wasichana.
Kwani utakuwa umemapproach vibaya ndiye akutusi?
Hapana, ngoja niambie Samii kitu moja. Na article nilisoma mahali ilikuwa inasema mwanamke yeye akiumbwa venye Mungu alimuumba, kitu cha kwanza akitembea huko nje hana ile tunda ya upendo ndani yake. Mtu mwenye anapandanga hiyo tunda ya upendo inaingia ndani ya mwanamke ni mwanaume. Sasa unakuja kumwambia hai, hana hiyo. Sasa wewe ndio unasambaza iende. So kabla accept lazima ukuwe umesambaza iingie.
Na wanaume si wanapenda wanaume hata kama wanaume hawajamuapproach.
So si rahisi.
Hebu niulize wamama wenye wako hapa. Hebu niwaulize kwenye nauliza wamama peke yao. Wamama wenye mko hapa kwenye maisha yenu. Ni mwanaume mmoja tu mwenye uko naye alikuwa approach?
Si ni wengi?
Si ni wengi? Walikuwa na kuapproach vibaya ndio uliwakataa?
Hapana, vizuri.
Wewe Samii.
Kukataliwa ni kitu ambayo iko. Kuna kubalika, kuna kukataliwa. Lakini sio matusi, mimi huwezi nitusi. Huwezi nitusi.
Ah, wewe hujakutana na wasichana bado.
Kukataliwa ni kitu ambayo iko.
Bado hujaona wasichana.
Bado hujakutana.
Wewe Samii, wewe kumbe bado hujafanya maneno kwa nje.
Bado.
Bado anakuwa atayaona.
Yenyewe Sister Kara alisema bado tutakuelewa.
Bado ana grow atayaona.
Samii, msichana atakutukana hata hizo ndevu zako. Tena utamrudia kesho, tena atakutukana.
True.
Lakini saa zile utamwambia tu
Unaenda unaona, unaenda mpaka unajipika kama rashi. Mimi hata wakati mwingine tulikuwa tunafaa mpaka ile ilikuwa inaitwa pandana ile. Tunajifunga hivi. Wakati mwingine unachukua cape, sasa unarudisha nyuma, unaangalia kwa kioo unaona nimetokea. Unaenda lakini baada anakuambia wewe tafuta njia yako wewe. Hata kutembea unajaribu kubadilisha style. Unaenda unafaa vizuri, unasema maybe kufalia kwangu ndio hakupenda. Unarudi unafaa vizuri. Unarudi anakataa. Unasema sasa nitafute mwenye anajua naweza muongeleshaje. Unapewa maneno mpaka ya kumuongelesha. Unaanzia mbali, una smile pole pole, anakuambia una smile nani? Hata jiangalie.
Kwanza sasa hivi wanasema you are not my type.
Wewe unafikiria hata huyu mke wangu vile tu ako hapa. Unafikiria nilimapproach siku moja akakubali? Miaka 3 huyu. Huyu. Miaka mingapi? Matthew 3 ndio huyu ako hapa. Miaka 3 nafanya juu chini, panda shuka, najaribu mbinu zote. Anaona ilikuwa tu nijenga hivi. Wapi? Mwisho wa siku nikampea 200 yangu akapotea naye. Ndio huyu iliniumiza. 200 ilikuwa mingi wewe. Hawezi akapotea kabisa hata haonekani.
ile roho ya wenyewe bwana.
Barua nimeandika za kutosha huyu. Barua za kuandika hivi. Kwa nasiandika. Nikakaa kwao mpaka saa 6 ya usiku na watu wako kwa matanga kule nyumbani. Watu wanacheza ngoma kule, mimi niko kwao napigwa na baridi.
Ngoja mtu atokee.
Nimejaribu mbinu zote. Yuko hapa. Siku moja atakusimulia. Na ndio sababu sasa baada ya miaka mingapi maji? 3. Ilikuwa Disemba, babangu alikuwa anakujanga nyumbani Disemba. Sasa alikuwa amekuja leave. Sasa siku moja Mama akakuja kuja tu, msichana wenyewe. Alikuwa kimbelembele hivi hivi. Ako huko ako. Unamtafutia huko amekwepa pande hii. Sasa siku moja akajileta. Nilikuwa naona kama naota ndoto. Ni kweli amekuja ama hajakuja? Yuko hapa. Na ndio Tekila akapatikana. Tena ilikuwa ni kujaribu kwa sababu hata sijui haya mambo. Ukweli yuko hapa. Na hivyo ndio ya ameenda kule alienda. Kwanza ni mambo ya kusikia. Nilikuwa nasikia unajua ulipea msichana wenyewe mimba. Sasa hiyo anatetemeka yangu yote. Alafu akaribu akasema unajua anafikia kujifungua, ameenda hospitali, anafaa afanyiwe operation. We. Sasa hiyo unajua ni fununu fununu tunasikia tu, mama anasikilia kwa umbali. Hivi vitu si mchezo my friend. Ndio wini mtu. Sami, jaribu tu hata wewe, jaribu tu approach mtu usikie atakwambiaje. Anaweza kuambia mpaka unaenda ujiulize. Mwingine atakwambia hizi ndevu zako enda nyoa kwanza ndio kuja kuniongelesha. Alafu na wewe unajua vile unasipenda unapenda kuzifanya hivi. Alafu enda usitoe, alafu akwambia enda toa, enda nyoe nywele yote. Wenda unyoe, alafu akwambia naenda nunua viatu mpya na longi mpya ukuje uniapproach. Unaenda unafanya hivyo, baada anakwambia wewe bado.
You are not my type.
Alafu mwisho wa siku anakwambia kijana, wacha sasa nikwambie ukweli. You are not my type. Eh? Kwanza by the way, hauna bahati wa siku hizi. Gen Z, Gen Z watakula hela.
My type.
Wanapenda pesa.
Gen Z hela.
Wanapenda hela.
Unajua kitambo wako wanajua kukula kula hela.
Hiyo wanajua.
Siku hizi hela ni gold. Utaweka nguo, umshuke nywele, ufanye vitu zote, ukaramike kwake, lakini mwisho wa siku unamwona na mwingine.
Not your type.
Wanajua kunyorosha, kukaa. So John 14:23. Sasa tumecheka kidogo angalau tumechangamka. So John 14:23, Roho anakuja ndani ya muamini kukaa. So kunakuwa na utambulisho mmoja. Roho anapokuja ndani ya muamini kunakuwa na utambulisho mmoja. So muamini yupo pale Baba alipo. Roho anapokuwa anakuja ndani yetu, sasa muamini anakuwa mahali Baba yupo. Muamini yupo pale Baba alipo. So Roho Mungu kuja ndani ya muamini ni Baba na Kristo kufanya makao ndani ya mtu au ndani ya muamini. Baba pamoja na Kristo wanakuja kufanya makao ndani ya muamini. Ni lugha ya manake ni Baba na Kristo kufanya makao ndani ya muamini ni lugha ambayo inazungumzia umoja usioweza kutenganishika. Inazungumzia umoja usioweza kutenganishika. Inazungumzia umoja usioweza kutenganishika, ambapo Yesu Kristo anasema yupo ndani ya Baba na muamini ndani yake na Yesu ndani yetu au ndani ya mtu. Yesu anasema kwamba yeye yuko ndani ya Baba na Baba ndani yake. Anasemaje? Yuko ndani, Yesu anasema yuko ndani ya Baba na muamini yako ndani ya Yesu na Yesu ndani ya Yesu ndani yetu. So haya maneno yanatumika kuzungumzia umoja wetu pamoja na Kristo, au ni muunganiko usioweza kutenganishika. Ni umoja. Ni umoja. Manake hiyo ni marriage, ni ndoa kabisa kiungu, kuwa tumeunganika na kuwa mwili mmoja. Sasa sisi ni viungo katika mwili wake. Sisi tunakuwa viungo katika mwili wake. Sisi ni viungo katika familia moja. Inaitwa familia. Sisi ni viungo katika mwili wake. Mwili wa Kristo inaongelea familia, ni familia moja. Utambulisho mmoja. Tuna utambulisho mmoja. Tuko katika familia moja.
Tuko katika familia moja. So tuangalia katika nyaraka jinsi ameeleza haya maneno. Tuangalie kwenye nyaraka vile ambavyo Paulo anaongelea huu muunganiko. Wakorintho wa pili 1:20. Wakorintho wa pili 1:20. Tuangalie namna ambavyo Paulo anaelezea mambo haya. Wakorintho wa pili 1:20 na 21.
Wakorintho Mstari 20 anasema maana ahadi zote za Mungu.
Na Samia anafaa nitembelee vizuri vizuri, nimsaidie, si ndio?
Anasema yes.
Wasichana wanajua kukuasa.
Mimi ni mtu wa hasira.
Ndio nimwambie kwamba ukiona wamekukwasa hivi
Unafanya hivi.
unasema Kristo anakaa ndani yangu. Raia napendwa na Baba, hata kama unipendi napendwa na Baba. Utamwendea mwingine alafu mwambie kwamba ujue mimi nimeokoka. Mimi ni pastor kwetu. Alafu mimi kwanza sitaki yule ameokoka na sitaki pastor. Na mwingine unamwendea unamwambia sasa mimi sijaokoka. Anakuambia nataka yule ambaye ameokoka. Chenga chenga. Soma tusikie hii maneno.
Wakorintho wa pili 1 mstari wa 20.
1 mstari wa 20 na 21.
So maana ahadi zote za Mungu
Maana ahadi zote za Mungu
zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin,
ni ndio, ni amin.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. 21. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo
So tunafanywa imara katika Kristo,
na kututia mafuta ni Mungu.
Ni Mungu. Ni Mungu. Maneno ya uzima haya. Maneno ya uzima haya. So neno ahadi tunaweza revisit tena. 20 inasemaje? Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Neno ahadi hapa kwenye mstari wa 20, KJV, King James Version anatumia neno promises. Promises. Ni neno promises, ahadi zote za Mungu, promises. Ni neno la Kigiriki apakelio. Hii acha ni spell hilo neno ebagelio, ebakeli, kelia, ebakelias. Oh my God, tutajua tu mbeleni. Ni spell hilo neno ebagelio lia. Ni E for X, alafu B not for boy. So utajua ile nyingine, ile ya juu. Alafu E B A A, alafu tapo G, alafu E for X, alafu L I A A B A G G E L I, alafu A, evangelio, evangelia, kitu kama hicho bwana. Lina maana ya personal commitment. Hilo neno ahadi, promises, linaongelea personal commitment. Linaongelea personal commitment. So ni ahadi ya Mungu kufanya hii commitment ye mwenyewe. Manake ni commitment ambayo mtu anasema hii mimi mwenyewe nitafanya. Hii mimi mwenyewe nitafanya. Neno ahadi zote za Mungu, the promises, ni neno ebakilia Kigiriki chake ambalo anaongelea nini? Personal commitment. Ni commitment ambayo mtu anasema hii mimi mwenyewe nitafanya bila msaada wa mtu mwingine. So hilo neno ahadi, kwamba nitafanya mwenyewe, I will do it alone, bila msaada wa mtu mwingine. So neno, alafu kuna hilo neno yes. Kuna hilo neno, hebu anasema ndio, si ndio? Kiswahili ametumia neno ndio. KJV imetumia neno yeah, si ndio? Yeah, Y E A, si ndio? Ni hivyo? Yeah, KJV. Ako kaneno tu kenye unakaona ako yeah. Ambayo Kiswahili anatumia neno ndio. Ni neno la Kigiriki N A I, nai. Nai, nai, N A I, N A I, N A I, I for ink, eh?
Ya Nai, si Nairobi tafadhali. Lakini unaweza andika Nairobi alafu utoe hiyo Nai. Nai. So ili neno nai, anapotumia neno nai anamaanisha hivi: hakika, hakika imetimizwa. Hakika, yani kusema hakika imetimizwa. Hakika imetimizwa. So anasema maana ahadi zote za Mungu zilizoko katika yeye ndio, manake hakika zimetimizwa. Tunaelewa kwenye nyaraka ndio utimilifu wa ahadi ya Mungu. Kwenye nyaraka ndio utimilifu wa ahadi ya Mungu inanenwa. So anasema hakika imetimizwa. Kwa lugha nyingine anasema ahadi zote za Mungu zinapata utimilifu ndani yake Kristo. Kwa lugha nyingine anamaanisha nini? Kwa lugha nyingine anamaanisha ahadi zote za Mungu zinapata utimilifu ndani yake, in bracket Kristo Yesu ama Kristo. So hili neno nai linamaanisha pia kwamba imetimizwa. Hili neno nai lina maana ya kwamba imetimizwa. Kweli, ni kweli imetimizwa. Hilo neno ndio ana maana kwamba ni kweli imetimizwa. Ama hili neno nai, hili neno nai lina maana nyingine ambalo ni tumeona ni yea, si ndio? Kwingine utakuta alichaandikwa yea ama ndio. Kwingine kwa KJV atakuwa ametumia neno yea, atakuwa ametumia neno truly, truly. Kwingine litatumika neno truly, not yea. Litatumika neno truly ama assurity, ama assurity. Ama kwingine utaona linatumika neno even, even, even so. Kwingine utaona linatumika even so, even so. Na kwingine hii ya utaona linatumika neno verily, verily, verily. So utakuta hajatumia neno yea, lakini ametumia neno verily, verily. So hili neno liko, yani linakuwa sawa sawa na hili neno ambalo ni amini, amini, not amen. Amini, amini, amini. Utaliona Waswahili wanatumia neno amini, amini. Ni kama kusema verily, verily. Tuko pamoja? Ni kama kusema verily, verily. Amini, amini. Ukiangalia Kizungu pale atakuwa anatumia neno verily, verily. Ama even so, even so, even so. So tumesema hakika kwamba ahadi za Mungu zimetimizwa. Kwa lugha nyingine, ahadi zote za Mungu zinapata utimilifu ndani yake, in bracket Kristo. So ni yeye ambaye ni Kristo, katika yeye manake Kristo Yesu. Soma mstari wa 18. Soma 1 Corinthians chapter 18. 1 Corinthians chapter 18. Sorry, 1 Corinthians 1:18.
Wakorintho
Wakorintho wa kwanza 1:18.
Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 18 anasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Hebu rudia tena. Kwa sababu neno la msalaba.
Msalaba.
Kuna hilo neno, kuna neno hapo, neno, si ndio? What, si ndio? KJV amesemaje? King James inasemaje?
James anasema hivi, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but
Wacha tusisome hiyo. Inafaa iwe 2 Corinthians 1:18, not first.
Yeah. Mstari wa 18 anasema, lakini kama Mungu alivyo mwaminifu,
Yeah. Anasema lakini kama Mungu alivyo mwaminifu.
neno letu kwenu ni
Nataka uwatch hilo neno. Anasema neno letu kwenu sisi ndio, ndio na sio, si ndio? Ni hivyo?
neno letu kwenu si ndio na sio na sio.
Si ndio na so anasema lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu.
Kuna hilo neno anasema, anatumia demu inasema neno, neno letu. Kuna hilo term inasema neno letu. KJV ametumia word, si ndio? Word, si ndio? Word. So ili neno hii ya KJV imetumia word. Word. Kizungu anatumia neno word, ambalo Kiswahili anatumia anasema neno, si ndio? Kueleza Biblia naye si mchezo. Maana anasema neno letu na mimi nataka kusema hilo neno, neno letu. Sasa si mchezo pia. Hapa inahitaji weka akili karibu kabisa. Si kwa hii si mchezo kuelezea Biblia. Kwa mwalimu wa neno, my friend, wewe. So hilo jenye anaita kama neno letu. Sasa hapo imekaa vizuri. Chenye anaita hapo kama neno letu, ambapo KJV ametumia neno word, ni neno la Kigiriki logos, logos, L O G O S, L O G O S, logos, logos, logos. So hiyo chenye anaita kama neno, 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 neno letu, neno, word, word, neno la Kigiriki logos, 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 logos. Neno logos kwa Kigiriki hapa kwenye muktadha huu lina maana ya mawazo, lina maana ya mawazo, lina maana ya mawazo, au pia lina maana ya sababu, sababu. Pia lina maana ya ujumbe, ujumbe. Sana nasema ujumbe. Neno word, logos, mawazo, sababu, ujumbe, ujumbe, ujumbe. Mstari wa 19 soma. Pia hilo neno lina maana ya kusudi, kusudi. 19 inasemaje?
Sasa maana mwana wa Mungu, Kristo Yesu, aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio.
Ni nani anaweza kuangalia na aone kitu kila anakiita kama neno ndio anakiita kama mwana wa Mungu? Sijui ni nani anakuwa anaweza ona hicho kitu. Ndio sababu ni vizuri wakati unasoma Biblia unakuwa mwangalifu kwa Biblia yako. Hiyo ndio inaitwa kujifunza Biblia. Tunasema mnunue mabiblia tafadhali. Hebu soma 10, nataka usome 18 na 19. 19 inafafanua 18. Soma tena.
Mstari wa 18. Lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndio.
Kila anaita neno letu kwenu sisi ndio, si ndio na sio.
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu.
So Neno linahubiriwangwa. Oi, neno linahubiriwa. Sasa anataja neno mstari wa 18 na mstari wa 19 anasema mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ndio. Tuko pamoja? Neno ndio, si ndio? Verily, si ndio? Yeah. So kila anaita kama neno ndio hicho anakiita kama mwana wa Mungu aliyehubiriwa kwenu. Tuko pamoja? Glory to God. So Paulo anatumia hii demu neno, neno letu. Tumesema neno logos lina maana ya mawazo, sababu, ujumbe, kusudi. So 19 Paulo anaongelea ujumbe ambao ulihubiriwa nao. Ujumbe huo ni Kristo. Huyo ndiye mwana wa Mungu aliyehubiriwa. Kila anajiita kwamba, kila anasema kwenye mstari wa 18 kwamba neno letu, neno letu. Mstari wa 18, lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu sisi ndio na sio. Halafu 19 anaongelea maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu. So Yesu Kristo, Paulo anasemaje? Paulo anasema hivi. Paulo anasema, Paulo anaongelea ujumbe ambao ulihubiriwa. Huo ujumbe ni Kristo. Haleluya. Huo ujumbe ni Kristo. Huyo ndiye mwana wa Mungu aliyehubiriwa. So neno letu, ama hii term ambayo anasema neno letu hapa ni Injili.
Paulo anaposema neno letu anamaanisha Injili. Injili. So Paulo anasema ujumbe ambao ulihubiriwa ni Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Paulo anaonyesha kwamba ujumbe ambao ulihubiriwa kwenu ni Kristo, na huyo Kristo ni mwana wa Mungu. Glory to God. Hallelujah. Hope hapo umeelewa. Na ukiangalia katika vitabu vya Injili utaona Yesu anaelezewa kama neno. Ukiangalia vitabu vya Injili utaona Yesu anaongelewa kama neno. Tumeangalia hapa kwenye Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho anasema neno letu. Neno letu ni logos, ambalo anafasiri hilo neno letu kama mwana wa Mungu aliyehubiriwa kwenu. Glory to God. So John chapter 1 verse 1 alafu some verse 14. Yohana. Utaona Yesu anaongelewa kama neno.
Yohana 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
So hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapa aongelei sasa Yesu direct. Manake anasema hilo neno, hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapo hiyo dem neno anaongelea nini? Logos, si ndio? Neno logos, mawazo, kusudi, mpango wa Mungu. So anamaanisha hapo mwanzo kulikuwako na mpango wa Mungu. Haleluya. Hapo mwanzo kulikuwako na kusudi la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako na mradi wa Mungu. Glory to God. Haleluya. So huo mpango anasema, naendelea.
Anasema naye neno alikuwako kwa Mungu.
So huo mpango ulikuwa kwa nani? Ni mpango wa Mungu, si ndio? So Mungu ndiye aliyekuwa na huo mpango kutoka mwanzo.
Naye neno alikuwa Mungu.
Haleluya. Naye neno, aya, soma 14.
Mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili,
So huyo huyo neno akafanyika nini? Mwili.
Akakaa kwetu.
Akakaa kwetu.
Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
So mwandishi, hebu soma mwandishi wa Ibrania anaongelea neno la Mungu kama mtu. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anaongelea neno la Mungu kama mtu. Hebrews chapter 14 verse 12. Waebrania 4:12.
4 mstari wa 12. Anasema maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote
So hili neno lina ukali kuliko upanga wao wote.
ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
So anaongelea hizi terms, ukisikia akiongelea anaongelea kama neno la Mungu linatresiwa kama ni mtu. Haleluya. Haleluya. Linaongelewa kama mtu. Manake huyo mtu tunajua ni Kristo Yesu. Rudi usome, soma 1 John chapter 1 verse 1 na verse 2 verse 3. Yohana wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza. Lile lililokuwako tangu mwanzo,
Lile
lililokuwako tangu mwanzo,
Nakumbuka hapo anaongelea neno, si ndio? Jameni, si ndio? Anaongelea lile lililokuweko tangu mwanzo. Maanake anaongelea nini? Neno. Lile lililokuweko tangu mwanzo,
tulilolisikia,
So lile lililokuweko tangu mwanzo ni neno. So anasema hilo neno tulilolisikia,
tuliloliona,
So hilo neno lilionekana, si ndio? Na kwa First John, Yohana wa kwanza, Yohana 1:12 anasema neno alifanyika mwili, si ndio? Ndio hiki anakuja kusema kwenye haraka tuliliona,
kwa macho yetu,
So neno lilionekana kwa macho,
tulilolitazama, na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
So hilo neno, endelea verse 2.
Mstari wa pili, na uzima huu ulidhihirika, nasi tumeuona.
So hilo neno ndio analiaddress kama ni uzima ambao anasema ulidhihirika. Ulidhihirika nasi tumeona. So uzima ulionekana. Haleluya.
Tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele
Anachojiita ule uzima wa milele, manake ulionekana, waliushika ushika, waliona kwa macho.
uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Ulikuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu, ulikuwa kwa Baba ukaonekana kwetu, ulikuwa kwa Baba ukafanyika mtu, ukafanyika mwili.
3. Hilo tuliloliona na kulisikia
Hilo neno tuliloliona na kulisikia So ni nani atakuwa anahubiriwa hapa?
twawahubiri na ninyi,
Ni Kristo Yesu mwana wa Mungu.
ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
So Yesu anaitwa neno la uzima. Yesu anaitwa neno la uzima. Yesu anaitwa neno la uzima. Yesu Kristo anaitwa neno kwa sababu ahadi zote zilizonenwa ndiko zinapata utimilifu katika yeye. Yesu, tumesema Yesu anaitwa neno la uzima. So anaitwa neno kwa sababu ahadi zote zilizonenwa ndiko zinapata utimilifu katika yeye. Ahadi zote zilizonenwa zinapata utimilifu katika yeye. Ndio sababu anaitwa neno, neno la uzima. So neno linapokuwa linahubiriwa, maanake ni Kristo anayehubiriwa. John 5:19. John 5:19. John 5:19.
Yohana 5 mstari wa 19 anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amwona Baba analitenda, kwa maana yote yatendayo yeye ndiyo yatendayo mwana vile vile.
Yes. So inaonyesha kwamba kile Baba alifanya kinadhihirika katika Kristo Yesu. Warumi 15:8. Warumi 15:8. Warumi 15:8.
Warumi 15 mstari wa 8 anasema, kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano. Anasema kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu.
Ahadi walizopewa. So kuna mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu. So kuna hilo neno circumcision, kutahiriwa. Hili neno circumcision lilikuwa kuwatambulisha Wayahudi kwa jinsi ya mwili. Neno circumcision, kutahiriwa, lilikuwa ni kwa ajili ya kutambulisha Waisraeli kwa ajili ya mwili. So Waisraeli kutahiriwa katika mwili manake ulikuwa ni utambulisho. Walikuwa wanatambulishwa. So hao walikuwa tofauti na watu wa mataifa. Walikuwa wanatambulishwa Waisraeli kwa ajili ya mwili. So anasema baba zetu. Baba zetu pale ni wale wa Wayahudi, sio wetu sisi. Baba zetu pale ni wale wa Wayahudi. Hao si baba zetu, hao ni wale wa Wayahudi. Baba zetu ni wale wa Wayahudi. So neno, kuna neno hebu nisomee KJV, soma Kiswahili Kisungu. Hiyo namba 8 hiyo. Warumi 15:8.
Warumi 15 mstari wa 8. Anasema hivi: Now I say that Jesus Christ was a minister of the circumcision for the truth of God, to confirm the promises,
Kuna hilo neno confirm, to confirm the what?
to confirm the promises made unto the fathers.
So kuna neno confirm. Hilo neno confirm maana ni neno la Kigiriki babeio, babeio. Babeio. Neno confirm, babeio, B for boy, E for X, B for boy, alafu A I double O, babeio. B E B A I double O, babeio. Ndio neno confirm, babeio. Ni B for boy, alafu E, alafu B for boy tena, Alafu A, alafu I, alafu double O, papeio. Lina maana ya kujenga. Lina maana ya kujenga ama to make firm. To make firm. So anasema confirm. Confirm. So anaongelea to make firm, establish. Establish. Kujenga, to make firm, establish ama to make sure, to make sure, to make sure. Ni sawa na kusema ni kufanya kitu kikamilike, ni kufanya kitu kikamilike, ni kuweza kutumia, yani kuweza kufanya kitu kikamilike ama kutimia, unafanya kitu kitimie. So hilo neno confirm linaongelea utimilifu, kukamilisha kitu, kuestablish, to make firm, nafanya kitu kikamilike ama kikamilike au kitimie, naitwa kutimia. So Paulo katika Warumi 15:8 anaeleza kwamba ahadi zilizonenwa kwa mababa wa Kiyahudi ambazo zinaonekana katika maandiko ya Agano la Kale, yani Mwanzo mpaka Malaki, zilitimizwa katika ufufuo wa Yesu. Paulo anasemaje? Rudia hiyo statement ambayo Paulo kwenye Warumi 15:8. So kwa njia nyingine tunaweza tukasema Warumi 15:8, haya ni maelezo yake. Paulo anaeleza kwamba ahadi zilizonenwa kwa mababa wa Kiyahudi, ahadi zilizonenwa kwa mababa wa Kiyahudi, mababa wa Kiyahudi akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo. Ahadi zilizonenwa kwa mababa wa Kiyahudi ambazo zinaonekana katika maandiko ya Agano la Kale, yaani Mwanzo mpaka Malaki, zilitimizwa katika ufufuo wa Yesu. So ahadi zilizonenwa katika mababa wa Kiyahudi, hizo ahadi si tunaangalia Mungu analeta ahadi yake kwa Ibrahim, si ndio? Ahadi hiyo hiyo aliyoisema kwa Ibrahim akasema kwa Isaac. Ahadi hiyo hiyo aliyoisema kwa Isaka akaisema kwa Yakobo. Glory to God. So ahadi alizokuwa ananena kwa Isaka ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Paulo anamaanisha ama anafundisha ahadi hizo zimetimizwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Hallelujah. Glory to God. Kama huwezi elewa, wewe ni mawe ngumu kabisa ambayo sijui inahitaji kongwe na nini ndio ifunjike. Kama uelewi haya maneno rahisi haya, na najaribu kufafanua iwe very very light. Namaanisha ahadi moja ambaye Mungu ametoa kwa Ibrahim, akamtoa nje, akamwambia angalia juu, unaona nini? Naona nyota. Unaweza hesabu, my friend? Kama unaweza, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Tuko pamoja? Ahadi hiyo tunaambiwa imetimizwa katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Ahadi nyingine ambayo ilinenwa kwa Ibrahim, akaonyeshwa uzao wako utakuwa kama mchanga wa nini? Wa bahari. Ahadi hiyo ilitimizwa wapi? Katika ufufuo wa Yesu Kristo. Tuko pamoja Morgan? Inaeleweka? So Mungu hasemi asichokitimiza, alisema na akatimiza katika ufufuo wa Yesu Kristo. So hicho ndio Paulo anasema katika Roman 15:8. Na ndio anazungumza pia katika Wakorintho wa pili 1:18. Ndio hicho hicho pata anazungumza katika Wakorintho wa pili 1:18. Wakorintho wa pili 1:18. Wakorintho wa pili 1:18. Lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndio na sio. Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ndio. Manake ahadi zote ambazo zimekuwa zikinenwa zimetimizwa katika yeye Kristo Yesu. Glory to God. So namna gani hizi ahadi zilinenwa kwa mababa? Namna gani hizi ahadi zilinenwa kwa mababa ambazo zimetimizwa katika ufufuo wa Kristo?
Ni namna gani hizi ahadi zilinenwa kwa mababa ambazo zimetimizwa katika ufufuo wa Kristo? Namna gani hizi ahadi zilinenwa kwa mababa ambazo zimetimizwa katika ufufuo wa Kristo? Jibu lake tutaliangalia kwa Matendo ya Mitume 13:32. Namna gani hizi ahadi zilinenwa kwa mababa ambazo zimetimizwa katika ufufuo wa Kristo? Matendo ya Mitume 13. Naweza soma 32.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 32. Anasema hivi, na sisi tunawahubiri habari njema.
Anasema na sisi tunawahubiri habari njema. Nataka uteke sikio tafadhali, watoto waache movement. Na sisi tunahubiri habari njema
ya ahadi ile waliopewa mababa.
Hii imeeleweka Matthew? Mababa walipewa nini? Ahadi. So anasema na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa. So ahadi hiyo inaitwa habari njema. Haleluya. Ahadi iliyokuwa inakuja kwa kina Ibrahim, Isaka na Yakobo inaitwa habari njema. Endelea.
33. Ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo.
So maana yake hapa maneno haya anaongea wakati Kristo amefufuka, kwamba Mungu ametimizia watoto wetu ahadi hiyo iliyokuwa imenenwa kwa mababa.
Kwa kumfufua Yesu.
So ahadi hizo zilizonenwa kwa mababa Ibrahim, Isaka, Yakobo zimetimizwa katika kumfufua nani? Kristo.
Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili. Wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mtu anaweza kujisomea baadaye. So habari njema. Kuna hilo neno habari njema. Angalia hilo neno habari njema. KJV ametumia neno glad tidings, eh? Tidings. Hilo neno ndio hilo neno habari njema, si ndio? Ni neno la Kigiriki eugelizo. Eugelizo, wacha ni spell kwa pole pole kwa sababu ni refu kidogo ili usikosee. Nitasema E. Nikisema E namaanisha for X. So sitasema for X for ink. So E alafu U. U alafu A. A alafu tapo G. Alafu E. Alafu L. Alafu I Z O. Nitarudia mara ya mwisho confirm. Na tungekuwa na simu, si ingekuwa vizuri unajifungulia alafu na record. Mimi sijui nitaimba mpaka lini. Wakati tunaenda tutaanza kufanya Bible study hapa. Sijui utakuwa, maana huwezi fanya Bible study kama huna hiyo Biblia. Maana utakuwa unafanya ya nini? Utakuwa unafanya vitu gani sasa? Hakuna mtu awezaye kufanya Bible study kama hajafundishwa. You need to ufundishwe kwanza. Mara nyingi tukikwambia enda ujisomee Biblia, naweza taka tu usome kama kaseti. Usome tu na kuelewa elewa hizo stories. Ndio kuja hapa ni tuanze kuelezana vizuri. Tuko pamoja? Wakati mwingine si lazima usome Biblia ukiwa nyumbani kwa sababu unataka kutafuta maana yake. Soma tu kama story, si ndio? Unasoma tu kama story, unaelewa. Unajua hivi tu wakati mwingine kama kutoelewa hizi story za Biblia wakati mwingine ni changamoto kubwa. Soma tu kama story ya Ibrahim akaenda mahali fulani akasema hivi, huyu ni si mke wangu, sijui what. Soma tu hizo story. Musa akaenda kule Misri, fimbo zikatupwa hapo zikawa nyoka. Fimbo ya Musa sijui ni ya Haruni. So ukisoma hapo vizuri utakuta si ya Musa, ni ya Haruni. Soma soma tu hizi story kuja kuta Delila akamsumbua sumbua pale Samsoni, akitafuta kujua nguvu zake ziko wapi. Mwisho wa siku akaambiwa zinakaa kwa nywele. Delila akachukua makasi akakatakata zile nywele, lakini ukisoma vizuri utakuta sio Delila alikata. So ukisoma wakati mwingine itakusaidia wakati unatanganywa, unajua ukweli. Unajua watu wengine hawasomi hata kusoma tu kama story, ndio sababu wakiambiwa Delila akakata nywele za Samsoni unakubaliana. Wewe uliona wapi Delila akikata nywele za Samsoni? Enda urudie kusoma.
Wanasemanga Yesu alipiga watu kanisani na hakupiga watu.
Yesu akapiga watu viboko akawatoa kanisani kwa sababu tu hujasoma. Soma, enda usome.
Hata kuna vitu zingine hazihitaji ufunuo, si ndio? Soma tu kusoma. Ndio ukisikia mtu anaanza kuongea kile ambacho hakiko hapo, nasema no. Biblia zenu mtadownload hii Biblia. Wakati tutakuwa tukifanya Bible study, haya maneno hatuta spell, si ndio? Tutakuwa tu, kama tuta spell for the sake ya wale ambao wanatutazama, wanatufuatilia kwa mtandao, ndio tunaweza spell, kwa sababu maybe hana, na hata kama hana na anatusikiliza na anatamani mambo ya Mungu, wewe na wewe enda ufanye hivyo pia, udownload hiyo ama uni namba.